Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mungu sana kwa kupata fursa hii ya kuchangia Wizara ya Nishati, lakini zaidi sana nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii ili nami niweze kutoa mchango. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukupongeza sana. Unapokaa kwenye kiti chako, bunge linaendeshwa kisayansi na linaendeshwa kwa utulivu mkubwa sana. Wabunge tunaheshimiana na kuthamini kila mchango wa mbunge anayesimama, na hivi ndivyo inavyotakiwa iwe hata kwa wenzako wengine wote unaowaachia nafasi ya kiti. Wanatakiwa kwa kweli kulinda heshima ya bunge, na hasa pale mbunge anaposimama na kutoa mawazo yake ambayo pengine wewe unaona kwako hayakufurahishi, lakini ni lazima umpe nafasi ya kumsikiliza. Na zogo la bunge la juzi halikuwa jambo zuri sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Medard Chanancha Matongolo Kalemani pamoja na naibu wake Subira Mgalu pamoja na katibu mkuu na timu nzima ya wizara. Mheshimiwa Spika, watu hao wanafanya kazi kubwa ya kuzunguka nchi nzima, lakini kubwa zaidi kwao hawa wawili ni mahusiano mazuri na waheshimiwa wabunge, na hili ni jambo zuri sana. Lazima kujenga PR ya pamoja, maana hii kazi ni ngumu, kazi inahitaji ushirikishwaji na ushirikiano wa karibu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, spidi ya Mheshimiwa Waziri na naibu wake mimi naiona ni kubwa kuliko spidi ya makandarasi. Yaani waziri anagawa umeme kwa spidi sana kuliko wajenzi. Kama ni forward, wakati mwingine unasema inaweza ikaingia kwenye nyavu yenyewe ikaacha mpira nje. Sasa kidogo hapo inatupa mazingira magumu sana. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, nizungumzie jimbo la Mtera katika tarafa zangu tatu, tarafa ya Mvumi Misheni, tarafa ya Makang'wa na tarafa ya Mpwayungu. Tunavyo vijiji ambavyo bado havijafikiwa umeme, lakini kama unavyojua, ukijua kulaumu ujue na kushukuru. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufikisha umeme kwa mara ya kwanza katika tarafa ya Mpwayungu, katika kijiji cha Nagulo na kijiji cha Mpwayungu yenyewe. Lakini tukuombe sana vile vitongoji unavyovitaja, vijiji unavyovitaja kwamba umeme hautamluka mtu, wale watu wanaolukwa wote kimbilio lao ni kwa mbunge. Kwa hiyo unajikuta mbunge anafanya kazi kubwa sana baada ya yeye waziri kuondoka. Mbona waziri alisema tusilukwe, kwa nini tunalukwa? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wako na timu nzima mshughulike kwa namna ya pekee kuhakikisha kwamba yale maeneo mlioagiza maagizo yenu yanatekelezwa. Mheshimiwa Spika, ukisoma ilani za hivi vyama ambavyo vina wabunge humu unaweza ukacheka sana. Nimepitia ilani ya Chadema hapa, sioni mahali wameahidi megawati 18,000 alizokuwa anazisema mzungumzaji wa Chadema. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mwingine maneno haya yanayozungumzwa, Mheshimiwa Spika, ni maneno ya kufurahisha tu bunge. Unajua faida kwenye umeme huwezi faida kwenye uongozi wa nchi wakati mwingine haionekani moja kwa moja.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Taarifa Esther.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa Mheshimiwa Lusinde taarifa kwamba wakati Mheshimiwa Silinde anachangia alisema trilioni 6 ambazo atarajiwa kujenga Stiegler's Gorge zikilinganishwa na extension 1 ya Kinyerezi ambayo inajengwa kwa bilioni 60 ambazo ni megawati 185, equivalent yake ni ya kujenga megawati 18,500. Hakusema inatokana na ilani ya Chadema.
Mzungumzaji pia hajasema hivyo kama inatokana, ameuliza tu kwenye ilani yenu hakuona. Endelea Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, shemeji yangu Matiko nataka nimsaidie tu kwamba unajua wakati mwingine faida kwenye shughuli za serikali haifananishwi na faida ya genge la nyanya au pengine mgahawa. Huwezi ukaiona moja kwa moja. Wakati mwingine unaona MSD wananunua madawa mengi mpaka hadi ya ugonjwa wa Ebola, sio mpaka wasubiri ugonjwa uwepo ndo wanunue. Kwa hiyo wakati mwingine wanasema kwa nini madawa yana expire? Yana expire kwa sababu yalikuwepo na ugonjwa haukutokea. Sasa huwezi ukangoja mpaka utokee ndo uanze kununua. Kwa hiyo kuongoza serikali tunawafundisha tu ni mambo makubwa sana, huwezi kufananisha na biashara ya genge au mama ntilie. Kwa hiyo kuna faida unaweza ukazitafuta kwa macho usizione. Mheshimiwa Spika, nimezungumzia sana kuhusu kuwabana wakandarasi ili waendelee kusambaza umeme vijiji vyote.
Taarifa, taarifa.
Tumeona namna ambavyo
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lusinde unapewa taarifa na Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji anayeongea kwamba Chadema katika miaka ijayo itakapokuwa kwenye madaraka, tutahakikisha tunafanya utafiti wa kina kuhusu vyanzo mbalimbali vya nishati, hatimaye kutunga sera ya kufanya kupata nishati hivyo. Kwa taarifa kamili ni kwamba mpaka leo Chadema haina chanzo cha nishati. Wanachosema Silinde ni sawa tu.
Mheshimiwa Lusinde, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema kuongoza nchi faida zake ni wananchi kunufaika. Sisi rais wetu na serikali ya awamu ya tano imeamua kujitoa muhanga kujenga kinu cha kufua umeme katika maporomoko ya Rufiji. Haya ni maamuzi makubwa ambayo impact yake itaonekana wakati wa Tanzania watakapoanza kunufaika, na ndio maana hakuna mbunge humu ndani anayesimama na kusema umeme huo nisipewe, humuoni. Kwa hiyo ni kweli kwamba serikali imepatia na iendelee kuujenga huo umeme ambao utatunufaisha sana. Mheshimiwa Spika, tumeona nchi yetu sasa kwenye vijiji ambavyo vilikuwa vimesahaulika kabisa, tumeona mawaziri wetu wakiwasha umeme mpaka kwenye nyumba za nyasi, nyumba za tembe, kule waliko Watanzania. Hili ni jambo jema. Tumeona umeme unawashwa mpaka Loliondo kwa babu wa Kikombe. Hili ni jambo jema. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimsihi sana Mheshimiwa Waziri aendelee. Nimeachiwa hapa taarifa na jirani yangu, na mimi ni mtu muungwana, Mheshimiwa Mamoto amesema nizungumzie habari ya kata ya Image. Kwa bahati nzuri ni declare interest, kata ya Image ndiko nilikoolea mimi. Peleka umeme kwa wakwe zangu pale Image katika jimbo la Kilolo. Na wakwe zangu nao kule wafurahie, waseme na mzee alitaja ili mtoto wao aendelee kubaki mikononi mwangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye swala la kuongoza nchi ni swala ambalo hata wenzetu wameonyesha kwamba kuna kipindi unahesabu faida, ukiona faida ni kubwa unachukua huo uamuzi. Tumeona Chadema ni chama cha kidemokrasia na maendeleo, lakini tumeona demokrasia hawaitendi, wana mwenyekiti ana miaka 20. Kwa sababu gani? Pengine wanaona kuna faida kubwa kuendelea na huyo mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine huwezi kuona faida ya moja kwa moja mpaka watu wakuelimishe kwamba hapa sasa unatoka kwenye reli. Lakini jambo jingine ambalo naliona hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, naona asante sana Chief Whip. Imeingia. Nimeona hapa tunazungumzia madeni ya TANESCO. Mheshimiwa Waziri, hapa nataka unisikilize kwa makini sana. TANESCO imekuwa na madeni makubwa sana Mheshimiwa Spika.
Jamani, mbona hakuna anayesimama upande huo wa msumari? Endelea Mheshimiwa Lusinde.
TANESCO ina madeni makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na madeni haya yanatokana na capacity charge za makampuni. Makampuni haya matatu yanaipa mzigo mkubwa sana TANESCO Mheshimiwa Spika. Kuna APTL, kuna Aggreko, kuna Symbion. Haya makampuni, kila kampuni moja kwa mwaka linaitia deni TANESCO karibu ya bilioni 635. Sasa hii si sawa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, serikali iondoe haya makampuni kwa sababu kutokana na mitambo, iondoe mitambo yao. Mnaipa TANESCO madeni makubwa sana. Wanaagiza mafuta, wanaagiza vitu gani? Matokeo yake ni kwamba tunapoteza fedha nyingi na tunaipa TANESCO mzigo mkubwa sana wa madeni. Lakini vile vile ukiangalia kwa hesabu tu za shule ya msingi, ukiondoa mitambo ya haya makampuni matatu utaokoa karibu trilioni 2. Maana ni trilioni 1 na bilioni 930 na kitu. Kwa hiyo utakuwa umeokoa karibu trilioni 2, na hii itasaidia sana kuboresha uendeshaji wa TANESCO na wao watafika mahala watafanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nimeona linatupa tabu, umeme ukikatika kutokana na mvua inawachukua muda mrefu sana TANESCO kwenda kushughulikia, kwa sababu sasa tuna umeme sehemu nyingi, vitendea kazi vichache, magari machache ya TANESCO, mafundi wachache. Sasa wanachukua muda mrefu na kupoteza fedha nyingi, maana hivi vijiji vina wateja tayari. Nimeona kuna kipindi Ndebo walikosa umeme, Mvumbiche walikosa umeme, inachukua mpaka wiki moja na nusu. Sasa hii si sawa, tuwarahisishie aidha kwenye maeneo ambao wanaona udongo wake haustahimili sana wakati wa mvua, wapitishe umeme chini, na au wanaweza kutumia umeme wa nguzo za zege. Ukitumia umeme wa nguzo za zege ukazipitisha umeme juu, maana yake eneo hilo hata kama mvua ikinyesha zege lile linazidi kujiimarisha. Mheshimiwa Spika, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Haya maamuzi mnayoyafanya ni maamuzi ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu tuliwaahidi Watanzania, na wenzetu hawa ambao wanatupinga nao ni maamuzi ya chama chao.
Lakini hakuna mmoja hapo anayesema hataki umeme. Sisi tuendelee kuwahudumia na wao kwenye majimbo yao tuwahudumie. Tunapopitisha hii bajeti tunapitisha pamoja na kusaidia majimbo ya upinzani wa nchi hii, kwa sababu kule kuna Watanzania, tunawahudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, tuwahudumie wananchi wote, kwa sababu mwakani mimi nataka nikuhakikishieni kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kupitia hii Wizara ya Nishati na Umeme. Watanzania wamewashiwa umeme mpaka vijijini, kitu ambacho kilikuwa ni ndoto. Mwakani wanakwenda kuitunza serikali hii ya awamu ya tano kwa kuipigia kura ambazo hazijawahi kupigwa kwenye bunge hili, ambazo hazijawahi kupigwa kwenye nchi hii, kwa sababu kazi iliyofanya umeme, uzuri wake ni kitu kinachoonekana kwa macho. Kwa hiyo kila mnapoenda kina Subira tunawaona, na wananchi wanavyowapokea tunawaona. Hawawezi kuwashangilia vile alafu kesho wakatunyima kura, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo mnatufanyia kazi njema sana, mnatupa hoja za kwenda kuyasemea hata majimbo yao, kwa sababu wanawasikia wanavyokataa bajeti, wanawasikia wanapokataa umeme, wanawasikia. Lakini sisi wana CCM, kwa sababu tumebeba dhima ya kuongoza taifa hili, tunapeleka umeme nchi nzima bila kujali mbunge wa jimbo hilo kasema nini humu ndani ya bunge. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, kazi ya kusambaza umeme iongezeke nguvu. Vinginevyo kama waziri atatuhakikishia kwamba anayo awamu nyingine ya nne, lakini kama ni awamu zile zile tatu, manake hii ndo fainali. Sasa kwenye fainali kusiwe tena na kulegalega, maana mmetuambia kuna REA awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Hatuna REA awamu ya nne. Kwa hiyo spidi yenu lazima iwe kubwa kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika na yanafanikiwa, ili kutupa hoja za kwenda kuwaambia wananchi umeme upo au upo, wanasema upo, piga kura kwa Magufuli, shughuli imeisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema gharama za kuendesha nchi ni kubwa. Umeme wa maji utatuletea punguzo kubwa sana la gharama na hivyo kuifanya nchi yetu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri, utakaposimama hapa vijiji vyangu vikumbuke. Nimeomba umeme kijiji cha Huzi, nimeomba umeme kijiji cha Manda, nimeomba umeme kijiji cha Kifukulo, nimeomba umeme kijiji cha Muheme, nimeomba umeme kijiji cha Mpayungu malizike pale, Mvumi Mission, tuhakikishe maeneo yote Chihembe yanapata umeme na kule nilikozaliwa mimi, ili wananchi wenzangu waweze kupata maendeleo. Leo tumeona saluni zinafunguliwa vijijini, tumeona watu wanachomelea madirisha vijijini, tumeona vijana wanajiajiri kwa kupitia sekta hii ya umeme. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Waziri atakaposimama atuhakikishie kumalizika kwa REA 3 itakuwa ni lini, ili vijiji vyote REA namba 3 ili iweze kupata umeme na mambo yaweze kwenda. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.